Lady pamoja na huyu hapa jamaa yake linafanana sana, kuna vitabia ni vinashabihiana, ni kama vile Harmonize pamoja na Kajala wake. Sasa miongoni mwa hivyo vitu ambavyo vinashabihiana ni pamoja na umri wa wanaume ambao wako nao kwenye mahusiano, lakini pia kitu kingine ambacho wanashabihiana ni umri wa wanawake zao ambao wanadate nao. Yaani Kajala ni mkubwa kuliko Harmonize, lakini pia Zari the Boss Lady ni mkubwa kuliko huyu jamaa ambaye yuko naye kwenye mahusiano. And kingine pia cha kufahamu, sasa hivi imeongezeka tabia hii hapa ya pili. Hii hapa ni mambo fulani hivi za gym. Bwana, najua una enjoy pia kuitizama Hot Chamber. Shout out kibao pia kwa kwamba unaitizama Chamarawana muda wote. And fahamu pia kwamba iko time ya kujuzana, yani nijuze nikujuze kwa kuniandikia ujumbe hapo down press ya maoni sahi hapa, mimi nitafanyia kazi pia kile ambacho unaweza ukaniandikia. Niambie pia juu ya mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na jamaa yake huyu hapa ambaye mpaka sasa hivi naweza nikasema ndio kapo ambayo imeongozwa kwa kupigwa majungu sana, lakini bado wako pamoja, ikiwemo malalamiko ambayo tumekuwa tunayaona watu wengi wanalalamika juu ya jamaa ambaye ana date na Zari the Boss Lady kuwa ni mdogo sana kwa Zari the Boss Lady. Nilikufahamisha pia kwamba jamaa ana takriban miaka kama 25 hivi kwa tulivyoambiwa. Umo yani 25 fulani hivi. Just imagine Zari sasa hivi bwana ni jua la jioni kabisa, 40 na kitu huko. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo utagundua hana tofauti kubwa sana na mtoto wake Zari the Boss Lady yule wa kiume wa kwanza, yule ana kama 22 hivi umo yani. Sasa just imagine unapishana na babako miaka 3 tu. Noma sana hii hapo na nusu. As I told you before pia kwamba hii hapa ni miongoni mwa video ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuishare kwenye Instagram yake pale. And by the way pia yeye mwenyewe amekuwa anapenda. Nafikiri hii nimewahi kuzungumza pia kwamba mimi sifikiri kama Zari the Boss Lady anakasirishwa sana na watu ambao wanamuongelea vibaya kwenye media, kwa sababu hizi mambo yeye ndio huwa anazileta kwenye social network. Yani kwa mfano hii hapa ambayo naizungumzia leo ni yeye mwenyewe kaiwasilisha jana mida ya jioni akiwa yuko gym pamoja na huyu hapa jamaa yake ambaye ana date naye sasa hivi. Japokuwa anasema mapenzi ni uhuru fulani, lakini kwa upande wangu naweza nikazungumza kwamba I think kuna kitu watu wanatamani kukiona, kuwa na privacy, tena ukiwa mtu mzima mama. Yani kuna mahusiano ya kuwa huru, kuna ule uhuru mkubwa wa kuzidi, yani unapokuwa maybe huna familia, it's just a normal thing, lakini kuna mahusiano yale ambayo tayari wewe ni mzazi, una watoto. Ni kama tu ambavyo nimekuambia. Mfano Kajala ana mtoto, so utaona kuna baadhi ya picha ambazo anaziposti zinazoonyesha maungo yake, viuno na vitu vingine, watu huwa hawapendi kwa sababu wanaona ni vitu ambavyo kukoseana heshima. Okay, labda nifanye hivi. Yani kuna video inaweza ikapostiwa labda Kajala yuko anashikwa kiuno na Makonde, watu wana mind kwamba mtoto akiona anajisikiaje. Ni the same pia kwa ndugu yangu Zari the Boss Lady akiwa na huyu baby wake. Just imagine his video Zari alivyokaa sexy hapa, nini shanga ziko nje na vitu kama hizo hapo, alafu watoto zake wale wa kiume wanakuwa wanaona video kama hizi hapa. Kuna respect fulani hivi kwa bibi mkubwa, yani inakuaga so kiivo, yani unajua zile pale. Hivi unapata nguvu kweli ya kumkataza mwanao asiwe kwenye mahusiano wakati wewe ndo first kwanza unakiwasha? Eh bana, moto huwa hapa. Anaitwa Zari the Boss Lady, binti ambaye bana mpaka tunamuita binti sasa hivi. Huyu hapa ni Maza. Juzi kati alisema hapendagi kabisa kuzeeka. That's why pia sajali ni kitu ambacho anakiheshimia sana. Ndio maana ukimtizama Zari unaona kiuno chake fulani hivi nyigu chembamba. Alisema alikula sajali ya tumbo hiyo hapo Uturuki. Ukisikia dada yako anasema 2K, wenyewe wanasemaga hivyo, naenda 2K huko bana, wanaenda kuminyaminya miili kidogo. Mimi sijuagi kuhusiana na hizi mambo za sajali. Hivi ni dhambi kwenye Bible zetu huko au ni fresh tu, ni kama urembo mwingine tu? Hivi kuna kosa mtu kupunguza manyama uzembe bwana, au lazima ufanye mazoezi yaishe? Lakini hata kukata so it's not a big deal bwana. Mimi nafikiri ni kawaida tu, yani mtu kupunguza manyama uzembe kweli iwe dhambini? Mimi nafikiri mbaya ni zile kuongeza ongeza mashepu hivi, unaongeza makalio, unabadilisha pua kama Baba Levo, ile pua unataka kuiweka ikaeje, sijui kichongoke akati kijipua kimetanuka. Mwenyewe anasemaga hivyo bwana, sio maneno yangu. So I think kuna dhambi na vingine vya kawaida hivyo. Sema tusiingilie watu wa dini. Mwite Zari the Boss Lady sasa hivi penzi linapatikana jimu, wanasema kama Kajala, kama Kajala kama Zari hivyo yani. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber.